Leo mtazamaji, niko na mgeni ndani ya studio. Karibu sana mamangu.
Asante.
Ehe, kwa kifupi tu labda uweze kujieleza majina yako kamili, unatokea wapi, unaishi wapi kwa hivi sasa?
Kwa majina yangu naitwa Susan Ngii. Nimetoka Njathaini na kwa kuzaliwa nimezaliwa Machakos. Wakati nimezaliwa Machakos, mama yangu alikuwa kwa baba yangu, akatoka kwa baba yangu nikiwa na miaka 7, akarudi kwa nyanya yangu. Tukiwa hapo kwa nyanya akapata kazi pahali kulikuwa kunaitwa kwa Ng'aro, akafanya fanya. Wakati mmoja akakutwa na wakora, wakamshika wakamtoa nje. Kulikuwa mwendo wa saa sinasara hivi na nusu, mama yangu wakamchukua wakampeleka na huko sasa, unajua mikora ikikuja ni mikora tu.
Nani sasa?
Wakaenda wakamrepu na wakamweka mchanga sehemu ya siri. Kumweka mchanga, si tulipiga makelele, majirani wakaingia, wakaja wakakuta hawajamuua, wakamchukua wakampeleka hospitali Machakos. Kufika Machakos akarara.
Huo ulikuwa ni mwaka gani?
Ai, tumekaa siwezi kumbuka, nilikuwa na miaka 7.
Miaka ya nyuma.
Nilikuwa na miaka 7. Hata nipile sisahauangi. Sasa kukuja saa ile alitoka hospitali akakuja. Tuko tu kwa nyanya. Wakafanya urafiki na Mjaruo mmoja alikuwa anaitwa Nyamunga wa Kwale. Wakifanya urafiki akamchukua akasema tutoke huku. Tukaenda sehemu inaitwa Kangundo. Tukakaa Kangundo na yeye, wakarudi wakasema wakuje huko Masambani. Wakakuja sasa hapo Njathaini, kulikuwa na shamba ilikuwa inaitwa Miarao. Kulikuwa na kahawa wakaandikwa huko. Kafanya fanya wakarudi wakatoka huko tukaenda Njiro. Sasa hapo akaanza kuuza pombe. Wakati hiyo sura ilikuwa nalipangwa shilingi 20.
Kwa term ama kwa mwezi?
Sasa walikuwa wanafanya kazi ya kuuza pombe, pangi. Sasa nikawa mimi na sasa naendelea nikiwa mkubwa.
Hapo una miaka mingapi?
Sasa hapo niko na miaka 9 na nusu hivi tukiendelea ya 10. Nikawa nikitumwa hiyo pangi na waendea pangi nalete. Namuuliza mama, kwa ajili unapata pesa si unipeleke tu shule. Nikisema hivyo, huyo mpapa ananichapa. Sasa mimi nifanye nini? Naendea tu pangi kila siku.
Ulikuwa unaendea wapi? Unaenda kuchuna?
Nilikuwa naendea ya kununua, kulikuwa mama mwingine alikuwa anauza huko tu Njathaini na sisi tuko Njiro.
Okay.
Sasa nikitumwa mimi naenda kwa hiyo mama. Alifariki huyo mama. Tulikuwa tunamuita Mama Gathoni. Nachukua bangi, nachukua kama mawe 2-3 hivi naweka kwa bagi. Wakati huo watoto wako wanashikwa na polisi. Sasa mimi nakuja nyumbani nalete, tunauza. Wakifunga tunauza. Pia mama tu si unipeleke kwa shule. Akitanja hivi si lazima ambie huyu. Akimwambia siku hiyo ni kuchapwa. Nikakaa tukakaa nikawa sasa mtu mzima, nikaja nikafikisha miaka 15. Miaka 15 dadangu akaoleka.
Akiwa na miaka mingapi?
Alikuwa mkubwa huyo, ndio mimi nafuata watatu. Sasa kutoka kwake mimi na mwingine, sasa tuko wawili nyuma yake. Akaoleka sasa, saa ile alioleka tukaenda na yeye kwake. Sasa na yeye ako na watoto. Sasa nikawa ninamwangalilia watoto na yeye ananilea juu. Nikienda huko shida ni ya kupiga pigwa na huyu baba. Haya.
So alikuchukua kusomesha ama alikuchukua uende ukalelee watoto?
Sasa si kusoma hiyo, ni kama tu kumlelea watoto. Nikawa tu sasa hapo, unaona hapo sasa sipigwi.
Kuna afadhali, kuna nafuu.
Tukakaa na yeye, tukakaa na yeye. Sasa ile nilifikisha 15 vizuri. Nikawa unajua mtu akiwa na mashida. Tukaonana na kijana mmoja nikaoleka boma ya mbele.
Ukapendana na kijana.
Nikaoleka. Sasa nikatoka huko kwa dadangu nikaenda nikaoleka.
Kuoleka na harusi ama unaenda tu kuishi na
Zamani mkipendana na mtu mnajipichana na mnaenda mnaoana, hiyo ni kuoleka juu umeenda kwa bwana sasa.
Na ukamwambia dadako mimi nimeenda kuoleka?
Sikumwambia, hata yeye alijua kama niko huko sasa wakinitafuta.
Wazazi pia hawakujua?
Hakujua. Hakujua. Sasa huyu mzee wakati alikuta mimi nimeolewa, alikuja huko pia na shida nyingi sana. Na tukampijipicha hivi tukajipicha. Mpaka wakati akakuja akatulia.
Huyo babako wa kambo.
Sasa kutulia hapo tulikaa, kuna ndugu yangu sikuwa namjua, walikuwa tu pia wanatutafuta na hakuwa nakujua mama ako wapi. Wakaja akanikuta. Sasa huyo Saidi alinikuta sasa niko kwa huyu bwana bado sijasaa. Nikamwambia mimi pile ile shida nimepata ilifanya tu nioreke. Kwa hivyo mkitaka kutafuta mama mtafute na msimuulize kwa jina ya baba yangu, muulize kwa ndugu wa Nyamunga. Walienda na wakapata mama. Sasa ndio alienda akaendea mzee huko nyumbani, wakaja wakachukua mama, wakarudi naye nyumbani.
Wakawatenganisha mama na
Mama akatenganishwa na huyu mbaba juu alikuwa ameoleka, alikuwa ameolewa na mali.
baba wa kambo.
Baba akambeba, akaenda akakaa huko. Nikapata mtoto kwa bwana yangu wa mbele. Kaja nikapata wa pili.
Uliolewa na mtu na miaka mingapi?
Mimi nilikuwa na miaka 16 hivi.
Na bwana?
Bwana alikuwa na miaka 25. Sasa kukaa kwa hiyo bwana ikawa ni shida. Akikuja saa ingine anakuja na msichana usiku ananiambia we toka lala chini. Wanalala kwa kitanda, sina la kufanya. Naambia mama yake pile kulitendeka usiku. Naambiwa vumilia tu tutamuongeleza.
Alianza lini tabia?
Sasa nikiwa na watoto wawili huyu bwana.
Manake kama
Ikaendelea hivyo, dada yake penye ameoreka, dada ya bwana ya dada yake akasema atakuja kuona pahali ndugu yake ametoa msichana. Akakuja, alikuwa mama amekomaa, alikuwa na watoto 7 na alikuwa mganga. Kaja kuja akatukuta. Sikulala, atalala hapa kwa mama ya msichana. Njua atalala huko kwa ndugu yake. Najua tu nyumba za Nairobi ni za kukombolewa. Ni kidogo. Aja kulala huko.
Kwa nyumba yako?
Kwa sasa kwa mama yangu mwenye kuzaa bwana. Si sasa tuko pamoja, tunapika tu pamoja.
Mavia.
Tukakaa siku ya mbele, ya tatu bwana yangu alikuwa anafanya kazi Garissa, alikuwa karani. Akakuja. Saidi alikuja akikohoa. Kaniambia, sasa niendee ndawa, nasikia kifua yangu uchungu. Huyu mama akawatanja haraka, mimi niko na ndawa ya kifua, nitakupatia ya kienyeji, utapona haraka. Haya, huyu mama nikamwambia wacha kunywa hizo ndawa. Kaniambia hapana, mimi nasikia uchungu hata nikipewa nini naweza kula. Akapewa hiyo ndawa akakunywa. Kukunywa huko Kahawa Garrison kulikuwako na nini na mbadi mwisho wa mwezi walikuwa nafanyanga nini starehe na disco hivi. Walilala huko.
Nani sasa?
Na huyu bwana yangu na huyu sasa msemeji yao. Mwite semeji juu ndugu yake anaoa dada ya huyu bwana. Sasa wakaenda wakafanya vile walifanya usiku, nikaja nikaambiwa vile wamezoea, wewe tandika chini, mimi kwa kitanda. Sikukataa. Babake alikuwa mzuri sana, baba ya mzee. Kaenda nikamuelezea mzee, hapa hakuendi vizuri juu sasa. Huyu mganga mlilete hapa. Sasa ndio alichukua bwana yangu. Wacha.
Ambayo ni kama dada yake ama?
Inakuwa hivi, si unaona, si sasa wewe uko na ndugu yako. Si ndugu yako aoe. Haya, wewe useme unaenda kwa ndugu yako. Ukaone ile boma ametoa bibi. Ukute huko kuko na kijana. Sasa uchukue huyo kijana. Si unaona? Haya, mzee akaniambia tutaongea. Nikamwambia ni sawa, lakini mimi sitakaa na mganga. Nimevumilia mingi, lakini ya mganga sasa nimekataa. Nimekataa. Kaniambia wewe utavumilia juu Watoto wetu wa kijana waendangi. Ukiwa ni huyu msichana peke yake utaenda naye. Akili yangu ikaniambia wanataka niwache huyu mtoto ndio nipate njia tena ya kurudi kwa hii mashida.
Ulikuwa umezaa msichana na mvulana?
Na kijana, kijana ndio alikuwa wa mbele. Nikamwambia tu nitaenda na nitaenda. Ndio nikaenda kwetu na mtoto wangu.
Wote wawili ama mmoja?
Wote wawili. Kufika huku usiku yake asubuhi yake mtoto akafariki. Walikuja na tukashika mtoto. Sasa Wa kiume.
Mtoto gani? Wa kiume sasa?
Nikapaki na msichana.
Alifariki, alikuwa mgonjwa ama?
Alikuwa mgonjwa, alikuwa ananiambia kwao kukorahana. Watoto wa kiume ukisaa huko huwezi enda naye kwenyu. Ukienda naye kwenyu atakufa. Nikafikiria ni uongo. Nikaenda na mtoto wangu wote wawili. Sasa nimewachia bwana huyu mganga. Sasa kazi huko hakurudi. Wakafuatana na mganga. Kazi yao ni kuenda pahali anaenda kuganga. Anaenda wanaganga.
Ngoja nikurudishe nyuma. Ulivyohama na watoto ukarudi nyumbani ilikuwaje usiku mkiamka umeona mtoto amefariki?
kwetu, Nikaona mtoto.
Ukatoa habari hizo kwa familia vipi?
Sikutoa, walikuja wenyewe. Si walikuwa najua tu. Asubuhi yake walikuja. Wakaniambia, si tulikuambia mtoto wetu aendangi, hata moshari tulienda na hawa. Kushika tulishika na hawa. Sasa nikapaki na huyu msichana. Nikakaa kwetu. Nikasaa mtoto mwingine wa nje.
Na bwana mwingine.
Najua ukiwa kwenyu sasa uko huru. Na we ni msichana lazima utapendeka tu.
Ehe.
Nikapata mtoto mwingine wa nje, wakawa wangapi? Wawili. Tukiwa hapo,
So uliachana na huyu bwana?
Huyu tumewachana na mtoto akakufa, na nikashika mtoto, tukashika pamoja. Lakini kurudi kwake si kurudi, na wakaendelea na mganga yake. Na
Ukaenda na mtoto wako wa kike kwa familia nyingine. Kwa bwana mwingine.
Sasa nikakaa tu kwetu. Saa ile tulishika ndio nikitafuta kwenye nitaoleka tena. Sasa nikitafuta wenyewe, baba amekufa, baba yake na mama yake wamekufa. Sasa hapo sikujua aliwachania wapi na hiyo bibi. Sasa kuenda kwetu nikaoleka tena Meru. Na watoto wangu wawili. Huyu msichana alikuwa na miaka 7 nikioleka. Tukakaa na hiyo bwana yangu akiwa mzuri, tukalea watoto, tukazaa. Tukakaa.
Sasa huyu ni bwana wa tatu.
Wa pili. Ule walikuwa urafiki ya ifanyangu ni bwana. Ule tulisaa na yeye alikuwa urafiki.
Oh, si bwana, alikuwa ni urafiki tu kapata mimba.
Bahati mbaya. Nikapata mimba.
Ehe.
Sasa ikawa ni hapo. Nenda nimeoleka huku. Tukakaa na huyu bwana, huyu bwana tulikaa miaka 10. Na yeye huyu wa pili. Sasa tukaenda kwetu nyumbani na yeye. Baba yangu mwenye kunizaa akaniambia, nataka kukuambia kitu moja tu. Ukiwa huyu bwana amekuoa, ujue kwao. Sasa nikasema sasa nitakataa. Huyu bwana ananiambianga kwa waendangi. Alikuwa na miaka 18 hapa Nairobi, hajulikani ako wapi. Namwambia, si unasikia baba amesema nijue kwenyu, nataka tuende nyumbani kwenyu. Nikaniambia tutaenda, lakini chenye utapata huko usikaje kuongea. Kamuuliza kwa nitapata nini? Kaniambia tu wewe utaona tu. Kamwambia ni sawa, wazazi ni wazazi na ni lazima tuende tuone mzazi wako akiwa hai.
Mzazi wako.
Ndio nijue kwenye nitaenda. Saa hiyo hapa tumekaa, nimenunua ploti na tumejenga tukiwa na yeye. Sasa tuko kwetu. Hatuna shida ya makao. Haya, kaniambia tutaenda. Mimi nikaenda kwa duka nikanunua furangeti na nikanunua suti ya mwanaume, sasa ni baba yao. Alikuwa ananiambia mama yake amekufa. Kamwambia lazima tukaenda tukawa, nikanunua tu ile shopping unafanyanga ya kwenda nyumbani, tukaenda.
Kaenda tukafika huko tukakuta baba yake alifurahia sana.
Kukuona.
Kuona mtoto wake, si mimi ni mtoto wake. Akaniambia huyu tulikuwa tunasema alikufa. Nakumbuka siku ya pawa. Tulikuwa tu hapa. Sasa wakafikiria aliuawa siku hapa ya pawa. Mwambia hajakufa. Akaniuliza na mlitoana wapi huko Nairobi tu. Akaniambia lakini najua si yeye amekuja, ni wewe umemleta. Nikamwambia ni sawa. Lazima nije jua pali ametoka juu na yeye amejua kwetu.
Ametoka.
Aya, mzee akasema huyu ni mtoto ule alikuwa anapotea, tukachinjiwa mbuzi, tukakula. Asubuhi nikampatia 10,000.
Umeenda na wajukuu pia?
Nimeenda na watoto.
Wale pia umezaa nje wawili.
Watoto hawana shida. Shida itakuja nyuma. Nikaniambia vyenye hii pesa umenipea, ninajua si huyu mtoto wangu amenipea, ni wewe. Juu huyu mtoto amefanya kazi kwa Maremu na alikuwa anapata pesa nyingi na hajawahi kunipea hata ndururu. Kwa hivyo hii pesa ni wewe umenipea. Sasa kuna mama ako huko nyumbani alikuwa bibi yake. Mzee ako na mabibi nne. Sasa huyu mama wa kambo ndio ako nyumbani. Akaniambia lakini we mami, we ni mwerevu kushinda mtoto wetu. Nikamuuliza kwa nini? Huyo hakuna kitu ameshafanya wakati alikuwa anafanya kazi. Na sasa mnatuambia mko na ploti na mmejenga, si yeye ni wewe.
Ni akili yako.
Ambia ni sawa, mkikaa mkiwa wawili lazima mfanye kitu. Na juu Mungu alitubariki tulipata na tukafanya na tukaona tena turudi nyumbani. Aya, mzee kwa ajili ya kufurahi akaniambia nitakupea shamba ukuje ulime. Nikamwambia mimi sitaki shamba. Juu Mungu atatubariki tutanunua. Akaniambia hapana, nitakupea. Na kesho yake sasa tumelala siku ya kwanza, ya pili akaniambia huyu bwana akaniambia mimi nitarudi huko kazini, akarudi nikapaki. Akaniambia twende kwa ndugu yangu. Ni huko kunaitwa Kevirisha na kwa ndugu yake kunaitwa Kariaini. Naitwa Moses. Tukienda kwa njia Ni Meru.
Meru bado.
Sasa tuko Meru, sijatoka, ni safari ya kwanza ile nimeenda. Sasa tukitembea tukakutana na wazee wenzake wa mzee. Akawaambia huyu ni bibi ya fulani wangu na tunaenda huko kwa Moses. Huyo baba aliniuliza, huyu ni baba ya bwanako? Nikamwambia ndio. Na hajakuuliza umebeba nini?
Ha?
Hajakuuliza umebeba nini? Nikamuuliza kama nini? Sasa akaniambia twende twende. Tukaenda. Unajua Sikuelewa.
So kuelewa ni kwa nini alikuuliza?
Tukaenda tukafika kwa ndugu yake. Kufika kwa ndugu yake tukakaribishwa. Bibi ndugu yake alikuwa ameoa Mjaluo. Akaniambia kuja twende kwa jiko. Sasa nikafikiria ni pile mama anaweza taka kujua huyu bibi ya mtoto wao mdogo ako aje. Tukaenda kwa jiko tukapika chai. Kaniambia beba hii chai, nikapeleka kwa meza. Tukawekewa, tukakunywa chai na tukaongea. Sasa huyu Moses akaniuliza, mbona umekuja huku? Mbona hukukaa na bwana yako Nairobi?
Basi shikilia hapo. Na mtazamaji, naarifiwa kwa hivi sasa tunapumzika kidogo, lakini kama umeweza kusikia ameulizwa mbona umekuja hapa, mbona hujakaa na bwana yako Nairobi? Namaanisha kwamba kuna mambo mengi labda bibi hapa alikuwa hayafahamu, lakini kadri tunavyozungumza ndivyo story inavyoendelea, inavyochipuka, si ndio? Nitakuwa niko sawa? Naam kabisa mtazamaji, kama unamuona kidogo ana huzuni, tutajua ni kwa nini ana huzuni siku hii ya leo mtazamaji. Baada ya muda usio mrefu tarudi na mengi zaidi, usiende mbali.